Basi karibu katika mahubiri ya ibada ya leo. Kichwa cha somo kinasema hivi: mambo anayotaka shetani uyafahamu. Mambo anayotaka shetani uyajue. Wiki mbili za nyuma kabla ya wiki iliyopita tulihubiri masomo mawili mfululizo ya mambo ambayo shetani hataki mtu ayafahamu. Na mambo na ndivyo ilivyo, shetani anafanya vita vikubwa sana na wanadamu. Na kuna vitu anataka usivijue vya faida na mimi nisivijue. Na ndiyo kazi yake. Tulianzia katika kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 3 anasema watu ambao Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia yake maanisha shetani amepofusha macho yao wasione, wasifahamu. Kwa hiyo kuna mambo tuliona, kwa mfano hataki shetani hataki mtu afahamu habari za wokovu. Yani anataka mtu afahamu vitu vingine vyote tutaviona sasa. Maana hakunyimi hiki alafu akakuacha waziwazi, hapana. Lazima kuna kitu atakuwekea mbadala. Amina. Tujue haya mambo. Na mtu anapo neno kama hili sio la kwangu. Tumesoma kwenye Biblia. Tunapopata Mungu akiwa anatuonya, tumshukuru Mungu. Hakuna kitu kizuri kama kupata maonyo. Kwa hiyo tukaona shetani hataki tufahamu wokovu, hataki watu wafahamu habari za hukumu, hasa habari za jehanamu kwamba baada ya maisha haya kuna kitu kingine. Anataka watu wafikirie tu duniani basi. Na tukaona pia shetani hataki mtu afahamu habari za neno la Mungu. Kwa mfano Biblia na kuiamini na nini. Na ndio hapo kafanikiwa kweli kweli katika vitu ambavyo shetani kafanikiwa kuwatoa watu kwenye mstari ni katika kufahamu neno la Mungu. Leo hii mtu anaweza akajua vyovyote vile, akajua katiba za nchi zozote zile, akajua historia ya taifa labda sijui la Australia wapi huko, lakini neno la Mungu analokaa nalo kwenye simu, kwenye nyumba yake, kanisani, popote pale akawa halijui. Sio kwamba imetokea kwa bahati mbaya. Wewe utatokeaje ufahamu mambo yanayotokea Uingereza ushindwe kujua mambo yanayoishi kwenye maisha yako, kwenye moyo wako? Kwa vyote vile kuna mtu kuna nguvu itakuwa imekuondosha pale. Ni shetani. Kwa sababu kazi yake ya Biblia inasema akafanya vita na watakatifu. Tukaona kwamba pia shetani hataki watu wafahamu kwamba kuna mwisho wa dunia. Achana na hukumu inayokuja labda baada ya mtu kufa mwilini akaondoka na nini. Lakini ile tu kwamba dunia hii ina mwisho wake. Watu wahisi tu kwamba watakuwepo tu na nini na nini. Siku hizi hata misiba inafanya kama kuwashtusha watu. Watu wanakuwa kama mpaka wauone ndipo wanaweza kukumbuka kwamba kuna kitu kama msiba. Vitu kama hivyo, lakini dunia kufika mwisho wake watu kwanza wengi hawaamini kwamba anasema itakuwepo tu. Sasa shetani amezuia au amepofusha watu. Sasa hayo ni mambo ambayo tuliona wiki za nyuma. Lakini kuna mambo sasa ambayo analeta mbadala sasa mtu ayafahamu. Kwa sababu kisha mnyang'anya hivi vitu, kwa vyote vile kutabaki uwazi utupu. Lazima atafute kitu fulani ajaze mle. Amin. Amina. Naomba tuhubiri pamoja. Lazima atafute kitu ajaze mle na ni kwa maandiko. Huwezi ukaniambia kwamba haya mambo tunayoyasema hatuyasema kimaandiko. Twende pale, tuanzie pale pale kwenye kitabu cha Korinto wa pili 4 pale anasema mstari ule wa 3 anasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika kwa hao wanaopotea. Yaani kitu kimefichwa. Yaani kusitirika ni kufichwa. Injili inafichwa, ni neno la Mungu linafichwa. Mahubiri ya kweli yanafichwa. Na anasema ni kwa hao wanaopotea ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba ndiyo hayo mama ambayo shetani amefanya, amepofusha, ameficha, amefunika watu wasijue ndicho Biblia inachosema. Na tukafafanua katika wiki mbili mfululizo. Sasa leo tutaona sasa mambo ambayo shetani baada ya kufunika hivi vitu vya kimungu, wokovu na nini na nini, anachukua vitu vingine anafanya watu wavifahamu sasa. Na ndio viwachukulie muda na wawe macho na hivyo. Na hivyo vitu tutavisoma katika wiki mbili mfululizo pia. Kwa hiyo itakuwa ni masomo manne. Japo katikati wiki iliyopita tulisoma somo jingine, mnakumbuka alikuwa anasema Mungu sio mwana demokrasia. Niliona ili somo lilikuwa halijawa tayari. Kwa hiyo na wiki ijayo tutaendelea nalo somo kama hili. Sasa tutayagawa katika kibiblia, Biblia imegawa pia katika makundi mawili.
Shetani ana vitu anavifanya vya kiroho. Mbinu za kiroho au mambo ya kiroho anayotaka mtu ayafahamu. Yaani kiroho uwe unafahamu hivi vitu hivi ambavyo ni vya uongo, ambavyo ni vya upotofu. Na baadaye wiki inayofuata, baada ya wiki ijayo, baada ya wiki tuseme ni wiki ijayo manake, tutaona vitu anavyofanya vya kimwili. Kwa sababu huwezi kufundisha ndani ya somo hili. Twende tuviangalie hivi vitu vya kiroho. Kwa hiyo tuangalie mambo ya kiroho ambayo shetani anawajaza watu. Kabla hata sijaanza kuyagusa haya mambo, hata kuyahubiri kwa undani, ni rahisi wewe hapa Mkristo mwenye ufahamu wa kimungu kuangalia jinsi ibada za Wakristo zinavyoenenda zinaenda kama za watu wanao, kama za mapepo mapepo. Na wanakwambia ni ibada za Mungu. Ukiziangalia katika muktadha wa Kristo alivyohubiri sivyo hivyo. Ukiangalia katika muktadha wa Yohana Mbatizaji sivyo hivyo. Ukiangalia katika agano maagano yote ya Mungu sivyo hivyo. Lakini wanakwambia sisi ni kanisa tu, tunafanya kazi ya Mungu. Unaona kwamba ni mbinu ambayo imetengenezwa na shetani ili kusudi watu waabudu katika njia hiyo ya uongo. Kwa hiyo tutaangalia mbinu za kiroho na ziko kama tatu kubwa nilizoziona. Ziko nyingi lakini tuseme kubwa tatu. Kitu cha kwanza, mbinu ambayo shetani anataka watu waifahamu ili kusudi ijaze ule wazi aliyouficha ule. Ni manabii wa uongo. Kawainua walio wengi na mahubiri yao na umaarufu wao na nini, watu wakawajua hao. Leo hii watu akipata tu shida kidogo kidogo tu, shida ndogo tu, hawezi akakumbuka kumwomba Mungu wake. Atasema naomba nauli niende kwa Mwamposa, niende kwa Suguye. Ni vitu ambavyo Mungu kawachukua wale, shetani kachukua au manabii wa uongo kawajaza kwenye ufahamu wa mwanadamu. Akawaambia hii ndilo suluhisho la matatizo yenu. Amina. Ndivyo ilivyo, tutathibitisha kwa maandiko. Kitu kingine tutakachoona ni neno la uongo. Tutaliona, unaweza kusema labda neno la uongo na nabii wa uongo imeshikana ndio, lakini neno la uongo tu Biblia zenyewe zimechakachuliwa makusudi kabisa. Anachukua mistari ambayo haimo kwenye Biblia kabisa, haimo kwenye neno la Mungu, anaiweka kwenye Biblia bila hata kwenda kwa hao manabii wa uongo. Yule anayesoma anadanganyika hata kama angekuwa anajisomea mwenyewe. Ndio sababu leo hii hatuwezi kuhubiri kwa lugha ya Kiswahili peke yake, kwa Biblia ya Kiswahili bila kuwa na King James pembeni ya kulinganisha. Amin. Na kitu cha tatu anachokifanya shetani. Leo hii watu wanajua maneno ya uongo. Watu wanajua maneno ya uongo. Neno la Mungu la uongo. Na kitu cha tatu ambacho shetani ameinua ni dini za uongo. Ni mambo ya kiroho haya. Hata utakuja kuona kimwili wiki ijayo. Na kimwili ni mengi zaidi vile vile. Sasa twende katika hizo mbinu za kiroho au mambo ya kiroho ambayo shetani anataka watu wayafahamu na ameajaza katika ufahamu wao. Tumeona cha kwanza ni manabii wa uongo. Twende, aliyesema ni Kristo mwenyewe. Twende katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24. Mathayo 24 tusome mstari wa 11 na hata wa 24, sehemu nyingi nyingine. Anasema mstari wa 11, Mathayo 24:11 anasema, na manabii wengi wa uongo watatokea, watakuwa wachache. Anasema ni nani? Ni Kristo. Na walikuwa wametoka kumuuliza habari za siku za mwisho. Hawa manabii wa uongo naweza kuwaambia hata watu wazima ambao mko hapa, wote wengine tuko ni watu wazima, sio nasema ni watoto wadogo, ni watu wazima. Lakini wakubwa mlio tutangulia kidogo. Hawa manabii wa namna hii mnaoita, hata haya majina ya manabii, makuhani sijui, miaka 30 hayakuwepo. Yamekuja tu hivi karibuni. Yesu akisema mwenyewe kwa kinywa chake. Sasa tuamue. Yesu akisema tunaweza kabisa? Hapana. Mathayo 24:11 anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Watadanganya wengi. Haya.
Kama haya makanisa yaliyotapakaa Dar es Salaam na Tanzania na dunia nzima, kama sio anaoasema Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa anadanganya kwani? Je, alikuwa anasema akina nani sasa? Ni hao hao. Na ndio waliojaa kwenye mioyo ya wanadamu. Mwingine unakuta anakuambia, mwingine unakuta kabisa wanaswali Ijumaa, lakini ana Jumapili yake mbili tatu ya kwenda kwa Mwamposa. Mwingine unakuta ana rozari lake lakini bado ana Mwamposa wake. Nimetoa mfano. Na kwa hiyo shetani kawainua akawajaza kwenye mioyo ya wanadamu. Sasa wakishaingia hao huwezi kupata nabii wa ukweli. Lazima utachukia injili kama hii tunayohubiri sisi, lazima uichukie kabisa kabisa. Itakuudhi, utaichukia, utatamani uitemee mate. Itakuwa inakuudhi kwa sababu inasema neno la Kristo. Akasema katika mlango wa 24 huo Mathayo, tusome mstari wa 24 tena. Tulikuwa 24:11, twende 24:24. Anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Leo hii katika tabia kuu kabisa ya manabii wa uongo ni matendo yanayoitwa ya ishara na miujiza. Ndiyo hasa ndiyo kiini cha huduma yao. Aliyesema ni Kristo, sio mimi. Aliyesema ni Kristo. Ngoja nisome tena. Mimi nadhani tukisikia maneno yanatoka kwenye kinywa cha Kristo mdomoni, kwa kweli kama ni kuyasisitiza tuyasisitiza hata mara tano. Hata kama tukimalizia hapo ibada basi tuishie hapo hapo. Maadamu ni ya Kristo kinywani, anasema tena akasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Leo hii kuna mtu yuko pale Roma anasema ndiye mwakilishi wa Kristo duniani na lazima atembee na sanamu la Kristo mkononi. Hapana, sio makusudi ya Mungu haja. Anasema kutakuwepo na makristo wa uongo. Kwani unadhani Kristo aliposema kutakuwepo na makristo wa uongo alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa anamaanisha kitu gani? Ni watu watakaobeba Ukristo, nafasi ya Kristo. Ndicho anachosema. Makristo wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu wapate kuwapoteza kama yamkini hata wale walio wateule. Yaani anakuambia hata wateule watafanya tu kuokolewa kwa neema. Leo hii kuna watu wateule wa Mungu wa kweli wanaingia kwenye makanisa wanadanganywa. Sana tu. Aliyesema ni Kristo. Na ole wangu nisipoihubiri Injili, Paulo anasema Paulo na mimi. Ole wangu nisiposisitiza, kwa sababu Yesu Kristo alisisitiza kwa kweli. Alisisitiza. Lazima tusisitize vile vile. Anasema hata nikija hapa nikaanza kuambia kwa kuwachekea chekea na kuambia na nini, huko sio kusisitiza. Mtu hawezi akawa yuko kwenye nyumba anaungua na kwenye moto kwenye nyumba ukaanza kumuita polepole. Lazima utamvuta tu hata kama ni kumuumiza mkono lakini apone ule moto. Wakati mwingine lazima by the way tunasisitiza hapa wala hatugombi. Tunaweka ule msisitizo. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Ezekiel na hata kwenye Yeremia anasema unapohubiri anasema paza sauti kama tarumbeta, piga mguu wako, piga paja lako ili kusudi watu angalau washtuke. Ndicho Biblia inasema. Anasema katika kitabu cha Mathayo tulikuwa 24, turudi kushoto kwenye Mathayo hiyo hiyo. Sasa tunasoma kitabu cha Mathayo kwa hiyo tunakirejelea mara nyingi. Mathayo 7 mlango, Yesu akisema mwenyewe, haya maneno ni Kristo. Naomba ni yanukuu kama alivyosema Kristo. Mathayo 7 tutakuwa huko wiki mbili zijazo kwenye kitabu cha Mathayo, lakini tutangulie kusoma hapa. Anasema mstari wa 15 16 anasema hivi: Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mbwa mwitu anapokuwa anatembea muda wote anafikiria nini mnavyodhani? Anakuwa anafikiria damu na nyama. Muda wote hata kama ameshiba mbwa mwitu. Manabii wa uongo muda wote anapokuwa anakuambia anakuombea, anafanya anakuwa anatafuta pesa yako kwanza kichwa. Na nyuma kabisa ya hilo aweze kupoteza ile roho aingize kwenye hesabu ya shetani. Ndio maana ya hilo neno. Anasema Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba na tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri. Mtawajua manabii wa uongo, mtajua matunda yao. Matunda yao ni uongo ulio wazi, ni utajiri, ni kuendesha magari ya kitajiri. Kitu ambacho Yesu Kristo hakufanya, mitume hakufanya, kina Paulo hakufanya, Yohana Mbatizaji hakufanya na nini? Hivi mtu asipoendesha yale magari yao ya kitajiri hawezi kuhubiri injili? Swali la msingi. Hata hubiri injili kaenda. Itaenda. Itaenda. Anasema mtawatambua matunda yao. Wanazaa kitu gani? Wanazaa kashfa. Wanazaa mambo machafu machafu. Atakwambia njooni tutakuombea, tutafanya nini, tutafanya nini, lakini ile huduma yake itakuwa imejaa kashfa na uchafu uchafu mwingi. Ndio matunda yake. Matunda yake ngoja niwaambie ni nini. Leo hii tuangalie matunda ya hilo somo. Tuangalie matunda ya huyo nabii wa uongo, sio? Tuangalie, chukua binti wa kirokole aliyetoka kwenye makanisa ya kirokole kirokole. Uangalie mienendo yake katika ndoa yake, katika uvaaji wake, katika nywele zake, katika kuongea kwake, umlinganishe na ambaye hakuwahi kwenda hata kanisani, yuko kule kijijini. Nani ambaye atakuwa na mchafu? Nani atakuwa mchafu? Wa kirokole. Ndio matunda hayo. Yesu anasema nendeni ulimwenguni ukawafundishe kushika yote niliyowafundisha. Mtu aliyefundishwa na Yesu Kristo hawi vile. Hawi vile. Hayo ndio matunda. Ndio kazi yao. Matunda yao ni watu wanaoanguka mapepo kila siku. Utakuta mtu anaombewa mapepo kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 20 bado yuko kanisani ni mtu wa mapepo. Ndio matunda yao. Kwa sababu ndio wanayowalisha. Mtu huwezi ukavuna kitu ambacho ukapata kitu ambacho hujawekeza. Anasema katika Wakorinto, turudi kwenye Mathayo baadaye, lakini twende kwenye Wakorinto wa pili 11. Wakorinto wa pili 11 anasema hivi, ni itabidi niende haraka, somo lina mambo mengi. Wakorinto wa pili 11 anasema hivi, Wakorinto wa pili mlango wa 11 anasema ukiwa na muda usome Wakorinto wa pili mlango wa 11 una radha fulani isiyo ya kawaida. Wakorinto wa pili 11 anasema hivi, mstari wa 13 na 14 anasema hivi. 13 14 Wakorinto wa pili 11 anasema hivi. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo. Leo hii wamejaa mitume wa uongo. Sasa Biblia inasema mitume wa uongo. Inasema watakuja wa namna hiyo, ni mitume lakini wa uongo. Wakristo hawataki hizo habari, wakishasikia mtu anajiita mtume wanakusanyika kwake. Sasa kuna mtu ataponaje sasa? Mungu ametoka kuambia kwamba kutakuwa na mitume wa uongo. Ni mitume wa leo hii kuna cheo maalum kimezoeleka sasa hivi kinaitwa mtume na nabii. Vyeo hivyo. Mpenda pesa. Biblia inasema katika Timotheo wa pili wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 10 anasema chanzo anasema maana shina la kila uovu ni kupenda pesa. Huwezi ukawa na hawa manabii hawa manabii. Tuko tunaangalia somo linalosema mambo ambayo shetani anataka uyafahamu. Anataka umfahamu nabii wa uongo. Ndio umwamini, upate huduma yake. Ndicho hajaja hivi hivi, ameinuliwa. Ameletwa, amewekwa pale. Anasema ama nabii wa uongo tabia yao moja wanapokusanyikia wote ni visadaka sadaka na pesa. Awe ni mwa Maposa, siji mwingine kuna mwa Kasege, wote ni pesa pesa. Na hatima yao ni kuendesha magari na majumba. Yote kabisa lazima wakutani. Yaani mwingine utasikia ameinuliwa kwa ajili ya maombi, mwingine kwa ajili sijui ya miujiza, mwingine kwa ajili ya kaneno sijui kaneno ka faraja na nini, lakini wote huduma yao wote ni utajiri. Ni magari makubwa na majumba makubwa. Na mengine hawayasemi, lakini wale wanaojua unakuta anaweza kana mijumba mpaka 10 ndani ya jiji moja. Hapo ongelee nje ya Tanzania.
Kwa hiyo shetani kawainua. Anasema hivi, maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila. Naomba nisifafanue Kiswahili, hila inajulikana. Wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Anakuambia ni mtume na nabii, mtume na nabii, ana kama wa Kristo lakini ni yeye amejigeuza. Anaendelea mstari wa 10 anasema wala si ajabu, anasema hicho kitu kitakuwa sio cha kutisha. Leo hii watu kuambia kwamba manabii wa uongo wamejaa na kushangaa, naona ni kitu cha ajabu. Lakini Biblia inasema hicho sio kitu cha ajabu. Watakapokuja watakuja kama ilivyotegemewa. Sio kitu cha ajabu. Anasema wala si ajabu maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Anasema wanafanya kazi, wanafanya kama walivyotumwa, kama aliyewatuma. Na yeye anavyojigeuza na wenyewe wanajigeuza. Ninaiombea Alhamisi yako yote. Leo kuna mmoja yuko hapo Mwenge hapo. Kila Alhamisi anatoa baraka za watu wote. Baraka. Hizo baraka hazimo kwenye Biblia za namna hiyo hata siku moja. Hazipo. Nimesoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo kwa lugha mbili tofauti mara nyingi kadhaa na naendelea kusoma, hizo baraka hazipo muda wote. Ni za manabii wa uongo ambazo shetani anataka watu wajue huu. Tuendelee katika Petro wa pili mlango wa kwanza, Petro wa pili. Jamani tunapokuja kanisani najua hilo mnalijua, ni kukumbushana tu. Tuwe tunakuja kwa makusudi ya kula na kushiba kwa sababu Jumatatu hauji, unakuwa unafanya mambo. Jumanne hauji, unafanya mambo. Jumatano hauji. Alhamisi napo walio wengi hatuji, na Ijumaa hatuji. Basi kija tu siku moja masaa matatu yale ya kusanyika tuwe hapo tudhamirie. Unadhamiria. Unajua unapofanya jambo mara moja moja, siku ukilifanya lifanye likamilike. Amina. Lakini sio kwamba nakusifia kufanya hivyo, hapana. Ukiwa nyumbani soma neno la Mungu mara nyingi. Uwe na kitabu unachokisoma katikati ya wiki, una sura moja kila siku unasoma angalau sura moja. Na ikiwezekana uwe navyo vile kitabu chako cha asubuhi na kitabu chako cha jioni. Kuondoa ile hali ya kukaa unasoma sehemu moja. Unakuwa na kitabu chako cha Agano la Kale na Agano Jipya asubuhi na jioni. Ukibana na muda unaweza kuruka. Sio kusema kwamba mimi kwa mfano kama leo asubuhi nikili sijasoma Biblia. Nilikuwa najua kwamba nitakuja nitaisomea hapa. Okay. Kwa hiyo siku nyingine unaweza ukapita bila kusoma. Unasema kusoma Biblia ni nini? Na kuhakikisha kila unaposoma neno la Mungu kuna ufahamu mpya unaopata kila siku. Kila siku. Huwezi ukatoka hivi hivi. Kwa hiyo unatoka hivi ujue bado ndo huko unaandaliwa, lakini ukishafika hatua ya kula na kujifunza neno, lazima hata sehemu ambayo uliwahi kuisoma zamani Mungu atakupa ujumbe mwingine. Nasema katika kitabu cha Petro wa pili mlango wa pili vile vile, Petro wa pili 2 anasema hivi, mstari ule wa tuanzie wapi? Tuanzie 1 na 2 anasema hivi. Petro wa pili 2 mstari wa kwanza anasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu. Alikuwa anaongelea kwenye Agano la Kale, walikuwa wakina Kora na kina nani. Sema kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo watakaojiingiza kwa werevu wa kupoteza, kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usio kawia. Na wengi, sikiliza watu watakachokufanya sasa. Na watu walio wengi, anasema wengi maana ya watu. Na wengi watafuata ufisadi wao. Ufisadi ni uchafu ule, uovu wa ndani ule. Kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na mstari wa 3 anasema, na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa. Faida anayosema ni fedha, ni utajiri. Unaona kwamba wote watadanganya danganya, lakini hatimaye watakutanikia kwenye faida, kwenye utajiri. Leo hii nenda katafuti, hakuna watu matajiri kama makanisa. Kaanzia mama lao mpaka dada lao. Ni matajiri. Wanaishi katika utajiri uliopitiliza. Wanaendesha magari makubwa, wana majumba makubwa, wana fedha nyingi, wana madhahabu mengi. Wanakula utangia, akishaingia huma anakula mpaka anazeeka. Wengi Biblia inasema katika kitabu cha Ezekiel inasema wanajitapikia wanapokuwa kwenye nyumba zao, wanakunywa pombe mpaka wanatapika huko. Sasa Haya maonyo ya Yesu Kristo kuhusu manabii ni machache ni mengi? Sasa tukisikia maonyo ya namna hii, je, hatushituki? Huwezi ukashtuka kweli? Huwezi. Je, huwezi kumshtua hata rafiki yako, hata jirani yako, hata mwanao, hata ndugu yako? Ukishashtuka mshtue na mwingine. Biblia inasema katika Mathayo na Marko tutaenda. Mathayo 12 tutaenda na Marko. Mathayo 12 mstari wa 20 na 25 anasema hivi. Mathayo 12 24 anasema hivi. Mathayo 12 24 na 25 anasema. Anasema lakini Mafarisayo waliposikia walisema hivi. Sikiliza, anasema lakini Mafarisayo waliposikia walisema huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Mstari wa 25 Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Mstari wa 26 anasema na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Nimeingiza huu mstari kutaka kuonyesha. Mtu anaweza kusema okay, sasa wewe unayehubiri una uhakika gani kwamba unachohubiri ndio kweli? Yesu mwenyewe alipokuwa anawasema manabii wa uongo, aliwaambia, walisema hapana na wewe ni nabii wa uongo. Akawaambia, akasema haiwezekani mimi nikawa nabii wa uongo kwa sababu gani? Mimi niko na wasema manabii wa uongo. Ninasema mashetani na matendo yenu ya kishetani. Haiwezekani shetani amseme shetani. Ndio sisi tunaweza kusema manabii wa uongo hata mwezi mzima mfululizo. Sawa? Lakini hakuna hilo somo huwezi kusikia kwenye manabii kwenye makanisa yao. Huwezi kusikia hata siku moja mtu kama Kakobe au mtu kama sijui Gwajima sijui nani au sijui ahubiri habari za manabii wa uongo. Hata kwenye makanisa yao haya mengine nasikia si TAG na nini, hapana. Hawezi kugusa kwa sababu ni eneo lao. Na akasema mkitaka kujua kwamba huyu ni wa kweli, msikie akiwa anamshambulia shetani kweli. Na wanaweza akafanya ujanja. Huwa ni wajanja sana, wanatumia mbinu sana na wanapewa na mbinu ya shetani. Anaweza siku moja akaingia humo akagusagusa maneno mawili matatu akagusagusa kidogo, lakini hawezi akalisoma akalihubiri neno la Mungu lote. Kwa hiyo shetani hawezi akamtoa shetani, hawawezi hata Yesu, ngoja niseme kitu kimoja. Yesu katika kuhubiri kwake Yesu Kristo na mitume na neno lote la Mungu limeonya sana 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 habari za manabii wa uongo. Yaani kama somo kubwa kabisa. Jihadharini, kuwa makini, watakuja manabii wa uongo, watakuja wamevaa mavazi marefu. Leo hii wako wanavaa mavazi marefu yanafika mpaka kwenye viatu vyao. Wanasema kama somo kubwa. Je, hilo somo kubwa la namna hiyo huwa linahubiriwa kwenye yale makanisa kama somo kubwa kama alivyolihubiri Yesu Kristo? Hawezi. Anaweza kaligusa mara mbili tatu kama kujikosha kosha tu. Mara moja labda kwa mwaka na nini. Siku moja nilimsikia mmoja sijui yuko Tanga. Sikiliza alienda sikiliza maneno ya ajabu sana. Alienda kwenye Mathayo 24 pa. Anasema ole wenu Mafarisayo wanafiki. Lile somo la ole wenu Mafarisayo ziko kama nane nyingi tu pale. Lile somo sikiliza ni mchungaji si ni askofu. Nasikia aliondolewa kwa mambo ya fedha. Anaitwa si Munga yuko huko Tanga. Akaliandika kwenye mtandao nadhani si akaliweka na sehemu gani, akawa anamaanisha eti Mafarisayo wanafiki walikuwa wanasema nini? Eti akawa anasema ni serikali. Mafarisayo wanafiki sijini. Akalitengeneza maneno ya ajabu ajabu kabisa. Yaani mtu yeyote ambaye ana ufahamu mdogo wa kimungu alikuwa anaona kwamba anadanganya watu wazi. Lakini asante mtumishi zilipangwa kwenye mtandao pale zilifika kama 300. Na nikiri kwamba ninalikumbuka sana ile somo linishangaza na watu wakaweka likes nyingi. Watu wanapenda kudanganywa jamani. Na nikiri alikuwa anamaanisha gani? Wakati ilikuwa ni ilikuwa ni wakati wa serikali ya Kikwete. Akawa anasema eti Farisayo mnafiki ni Kikwete na serikali yake. Kweli kabisa na kuhakikisheni. Na Wakristo wake sasa Like zilikuwa kibao. Naomba mniamini. Kitu cha ajabu kabisa kabisa. Mafarisayo, Biblia inasema kwenye Mathayo 23 anasema Mafarisayo wamekaa katika kiti cha Musa. Kazi ya Mafarisayo ni ibada, ibada ni mambo ya kanisani, haina uhusiano kabisa na kina Pilato serikalini kule. Wale wana mambo yao na wanahukumiwa kivyao vyao, lakini inapokuja habari ya kuhubiri uongo, kula nyumba za wajane na nini, ni watu wa dini wenye utajiri kwenye dini. Leo hii naweza kuhakikishia askofu wa kanisa dogo kabisa ni tajiri kuliko mbunge wa Tanzania. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Ni tajiri kuliko mbunge wa Tanzania. Wako hapo Ubungo wamejaa pale. Ubungo pale kuna nusu kipenyo fulani ya meta kadhaa za maaskofu matajiri kuliko wabunge waliokaa bungeni miaka 30. Kuliko hata baadhi ya marais wa Tanzania. Nakuhakikishia. Amina. Tuseme kweli. Tuseme kweli wakati bado ukiwa unaruhusu. Marko 9:40 anasema asiye kinyume changu yu upande wangu. Alikuwa anamaanisha kwamba mtu ambaye hapingani na neno la Yesu Kristo basi anakuwa ni yuko upande wa neno la Yesu Kristo. Sitaenda huko sana. Ngoja niende sehemu nyingine. Manabii, shetani anataka watu wawajue na wawapende na wawalike na wawafollow kwenye mitandao. Manabii wa uongo hataki wajue manabii wa kweli hata siku moja. Anataka nabii wa kweli, mhubiri wa kweli atukanwe, wa uongo apendwe. Ndicho shetani na amefanikiwa. Kitu cha pili shetani anachotaka watu wafahamu baada ya kutaka kuwanyima wasifahamu wokovu, wasifahamu hukumu, anataka wanadamu wazoee na wapendelee na wafahamu neno la uongo. Neno la uongo ni Biblia za uongo. Leo hii Biblia nyingi. Leo hii ukienda kwenye, kuna watu wanasali siku za Jumamosi. Wana Biblia zao wamechukua maneno ya mtu anaitwa Ellen G. White wakayachanganya mle. Kwa hiyo unakuta nusu ni Biblia, nusu ni maneno ya Ellen White. Inaitwa Clear Word Bible. Huwezi ukaisoma ukaielewa. Imejaa maelezo ya Jumamosi, sijui kesha la asubuhi, maneno ya ajabu ajabu ya na ndio Biblia inaitwa. Lakini inaitwa Biblia. Leo kuna Biblia unasikia kuna kitabu si cha Yudita, si kitabu cha mtume nani. Kila wakati wanaongeza tu. Wakienda si wakachimba sijui sehemu wakagundua maandiko wanaongeza, wanakuambia hapana, neno la Mungu, Biblia inasema neno la Mungu anasema nitalihifadhi neno langu kizazi hata kizazi. Kutoka kwenye kizazi kimoja mpaka kizazi kingine. Kuna Biblia nyingi za uongo. Hemu na hata neno la uongo. Ngoja niwaambie kitu kingine, ukiacha neno la uongo linaloandikwa na kutafsiriwa. Ukiacha hilo na hata jinsi linavyohubiriwa. Anaweza nabii wa uongo akatoka hapa akachukua mistari akaanza kama mfano niliotoa, akaanza kutumia Mafarisayo kumaanisha viongozi wa serikali. Na watu wakakubali. Kwa hiyo ni neno la uongo linatoka kwenye kinywa cha nabii wa uongo. Lakini pia twende katika kitabu cha Mathayo na Zaburi sehemu mbili tulinganishe. Twende Mathayo 4:6 anasema hivi. Mathayo 4:6 anasema hivi. Sikiliza, Mathayo 4:6 anasema. Mathayo mlango wa 4 mstari ule wa 6. Sikiliza. Utashangaa. Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa atakuagizia malaika zako na mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Huyo ni shetani anamwambia Yesu. Anamjaribu Kristo. Kama nimjaribu Kristo atawajaribu wa Kristo. Sasa tuende katika Zaburi ya 91 uone neno la uongo. Sasa nabii wa uongo anaweza akatoka akafundisha vitu vyake vyote vile, lakini hata ndani ya neno ataingia mle lile neno la uongo, atumie maneno ya Mungu kuhubiri neno la uongo. Twende katika Zaburi ile ya 91 mstari wa 11. Tutarejelea kwenye Mathayo 4 hapa tuangalie. Zaburi ya 91 anasema hivi. Zaburi mlango wa 91 mstari ule wa 11 na 12. Biblia inasema hivi. Anasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako, mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Hili neno lilikuwa ni neno la Mungu.
Aliyelitoa ni neno la Mungu akaliweka kwenye kitabu cha Zaburi. Lakini shetani anakuja kulibeba neno hilo hilo. Analitumia kumjaribu Kristo. Of course kwanza alikosea. Angelitumia kujaribu wengine lakini asingelitumia kujaribu Kristo. Ni uongo, ni ujinga. Alikuwa mjinga. Kwenye eneo hilo shetani na ujanja wake hapo alidanganyika, si ndio? Anataka kutumia neno la Mungu. Leo hii manabii wa uongo hao hao wanatumia neno la uongo. Anaenda kwenye Biblia anachukua neno zuri la Mungu, halafu analitumia kwa matumizi ya uongo. Ni hatari. Ni hatari. Unaweza kusema sasa mbona sijaona tofauti kati ya nabii wa uongo na neno la uongo? Neno la uongo, nabii wa uongo mara nyingine huwa hatumii hata neno. Wenzetu kuna wengine wamechukua Biblia wakaweka pembeni wakatengeneza kitabu chao kinaitwa Misale. Kimetengenezwa tu na binadamu. Watu waumini wao wanapenda hicho kitabu kinaitwa Misale kuliko Biblia. Nani anaweza kukubaliana na mimi? Ndivyo ilivyo. Sasa hilo ni neno la uongo. Huhitaji hata kuwa na nabii aje akusomee. Mradi ukishakuwa nacho unakuwa na neno la uongo lililotengenezwa ndilo linakuhudumia na ni la uongo. Na mimi kwa sababu nzuri ninafanya tafiti na nilikuwa huko. Anakuambia hii sio Biblia, ni neno tumelikusanya kusanya. Hapana, huwezi wape kwa nini usisome Biblia? Umelikusanya kwa lengo lipi? Umelikusanya kwa lengo lipi? Ni uongo. Kwa hiyo leo hii watu wana Biblia zao, wana misale zao, wana Biblia za uongo. Neno la uongo jingine ukiacha kuwa na Biblia ya uongo, kuwa na matumizi ya neno la kweli lakini akalitumia kwa maana ya uongo, njia nyingine inayotumiwa na shetani watu wafahamu neno la uongo ni tuende katika amba tujifunze haya mambo kwa kutulia kidogo na kutafakari jamani. Shetani anaenda mpaka kwenye fahamu za ndani kabisa na mdanganya mwanadamu, anamteka kabisa. Kwa hiyo huwezi ukapita juu juu hivi ni sawa na ugonjwa ambao umeenda mpaka ukaenea kwenye mifumo, ukaingia kwenye ini, ukaingia mpaka kwenye bandama, ukaenda mpaka kwenye ubongo. Huwezi ukautibu kirahisi hizi. Lazima utafute dawa ambayo inapenya mpaka kwenye ubongo, ndipo unaweza ukatibu ule ugonjwa. Kwa mfano magonjwa kama meningitis. Meningitis ni ugonjwa gani Kiswahili chake? Ni uti wa mgongo. Unaenda mpaka kwenye sehemu inayofunika ubongo na uti wa mgongo, zinaitwa meninges. Unaenda pale wadudu wanakaa hapo. Yaani hata ukiweka antibiotic kali kiasi gani haifiki pale. Lazima upate dawa inayopenya mpaka ikaingia kwenye beria za ndani kabisa za ndani. Neno la Mungu shetani anaenda mpaka ndani. Usipomchokonoa ukapita juu juu. Tuombe Mungu. Leta kitambaa tuzunge zunge, shetani anakuwa ametulia ndani. Vizuri tu anaendelea kukumungunya. Lazima tuchokonoe mioyo, tuchokonoe nia na nafsi na makusudi na malengo na uongo wote. Bila kuchokonoa shetani hatoki. Wakati mwingine watu wanatuchukia kwa sababu tunachokonoa. Tutachokonoa sana. Tutachokonoa. Kwa kweli nikiacha kuchokonoa nitaumia. Lazima tuchokonoe. Yesu Kristo alikuwa anachokonoa mpaka nia. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili na kugawanya nafsi na nia. Lazima liende ndani kabisa litenganishe. Usipotenganisha vitu huwezi kujua tatizo ni nini. Huwezi kujua tatizo ni nini. Lazima utenganishe nia na makusudi na nini na nini na uongo ulipoingilia, ndipo utaweza kutatua tatizo. Amina. Tupo wote jamani. Jamani ngoja niwaambie, naamini kama nini. Najua neno la Mungu sio rahisi kweli kabisa. Nalijua. Ni rahisi kusikia TV naongea, kusikia taarifa za habari, kufanya nini, lakini inapoenda kwenye kule kututakasa huwa sio kazi rahisi kwa kweli. Kweli kabisa. Hilo tunalijua, lakini tutafanyaje sasa? Hatuna cha kufanya. Aliyelitoa ni Kristo. Hebu angalia ukubwa hiki kitabu chote cha Biblia. Tutaachaje kukigusa chote? Tutaachaje? Aliyekitoa kimetoka kwa damu na jasho. Na uungu wa Mungu kawekwa pembeni kusudi aweze kukomboa mimi na wewe. Alafu tukichezee chezee tupite juu juu. Haiwezekani. Twende kwenye Matendo ya Mitume mlango ule wa 20.
Mstari wa 26 anasema hivi. Matendo ya Mitume 20:26 anasema hivi. Sikiliza maneno. Njia nyingine ya shetani anayowafundisha watu maneno ya uongo ni hii hapa. Taieleza baada ya kusoma ule mstari. Matendo ya Mitume 20:26 anasema hivi. 20:26 anasema hivi. Matendo ya Mitume 20:26 anasema hivi. Anasema kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu yeyote. By the way, mhubiri yoyote yule ambaye amepewa jukumu kama Paulo. Ukapewa, wewe huwezi ukachagua. Ukishapewa hilo kazi unapewa tu, huwezi ukachagua. Huwezi ukachagua. Ukishaambiwa kazi ya Mungu ukaambiwa huwezi. Unaweza ukajifanya kama Yona ukajifanya unakimbia utarudishwa. Anasema mimi sasa, Paulo anasema sasa anajitetea. Sema kwa hiyo nawashuhudia wote siku hii ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu awaye yote. Ukiwa umepewa jukumu la kuwahubiria watu kweli, alafu usiwahubirie, Biblia inasema hatia kubwa inakuwa kwa yule mhubiri wa uongo. Leo hii manabii wa uongo wote mnaowaona hukumu yao ni kubwa kuliko ya wateja wao. Ndicho Biblia inachosema. Anasema mstari wa 27 anasema kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Njia nyingine ya neno la uongo ni kutokuhubiri makusudi yote ya Mungu. Ukakuta wanaenda Ufunuo wanaificha. Mathayo hawaigusi. Wewe wanakuambia Zaburi ya 23 Mungu anakaa katika sifa za Zaburi ya 22. Zaburi ya 22. Mungu anakaa katika sifa, twende tukamsifu Mungu. Wanachagua vimistari viwili vitatu wanavifanya kama ndo wengine wanavichukua na weka kwenye kitabu chao kinaitwa Misale. Mnakuwa mnasoma hivyo hivyo, mnasoma Isaya, mnasoma sijui Yoshua bin Sira, vitu vichache, lakini hamwezi mkakuta Ufunuo humo. Hamwezi mkakuta vitabu vyote vya Mungu. Neno lote la Mungu. Kwa hiyo kile kitendo cha kuhubiri nusu ya makusudi ya Mungu au robo au 10% ni njia nyingine ya neno la uongo shetani aliyoinua ili kusudi wadanganye watu. Wakiona wanaona wanasoma Biblia, wanaifungua Biblia, lakini hawasomi makusudi yote. Ni sana mtu akupe chakula cha aina moja, unakuwa unakula tu ugali peke yake, huli balanced diet, utaugua. Mungu anataka tupate balanced diet ya aina zote za neno la Mungu. Au ni maneno ya kututia moyo tuyasikie, au ni maneno ya kutuonya na kutukanya tuyasikie. Kama ni maneno ya kututia kutuwajibisha tuwajibike. Mungu anataka neno la kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Leo hii hukuti kanisa linalosoma mwanzo mpaka Ufunuo. Silijui. Kama lipo naomba ukalitafute, lakini mimi sijawahi kuliona hapa Tanzania. Silijui. Silijui. Halipo. Atoke akwambie mtu akikupiga kulia mgeuzie kushoto. Atakwambia mimi unanijua mimi ni nani? Anasema nitakumaliza hapa hapa Dar es Salaam. Na kweli wanaanza kupigana vita Dar es Salaam. Kuna mmoja alikuwa anapambana na serikali hapo. Si mkuu wa mkoa, si na nani. Ni vita. Tena vya kimwili. Mungu anataka tuwe na vita vya kiroho. Biblia inasema katika kitabu cha Galatia, twende haraka. Galatia 1, nimeshafika pale kwa hiyo sitasubiri. Galatia 1:6 Biblia inasema hivi. Sikiliza Paulo anasema hivi. Sikiliza jamani maneno haya msichoke. Anasema hivi. Na staajabu kwa kuwa mmemwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Kwenye Biblia kulikuwa kuna injili ya namna nyingine au haikuwepo? Leo hii ipo haipo? Leo imeongezeka. Anasema na staajabu umegeuka. Leo hii Wakristo wamegeukia injili ya aina nyingine. Injili ya utajirisho, injili ya kiburi, injili ya mwilini. Hawana habari injili ya wokovu, injili ya rohoni, injili ya Kristo imeondoka kabisa. Ndio kimeandikwa. Mstari wa 7 anasema wala si nyingine, niko Galatia 1 pale. Mstari wa 7 wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi, sikiliza anasema, au malaika wa mbinguni watawahubiri injili iliyo yoyote Isipokuwa hiyo tuliyowahubiri na alaaniwe. Anasema hata kama atakuja malaika akasema jamani kuna injili imepatikana ni mpya iko hivi na hivi, ikawa haifanani na injili ya Kristo. Haifanani injili na wote tuko watu ni mashahidi, injili inayohubiriwa ile injili ya Kristo inayosema kwamba mbweha wana mapango na nyoni na nyuni wa, anatumia neno Kiswahili cha ajabu ajabu, nyuni sijui nyuni ni ndege. Nyuni wa wapi? Nyuni wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana sehemu ya kulaza kichwa chake. Hizo injili kwao hazina maana tena. Hazina maana tena. Ni injili za miujiza na ishara. Anasema watakuja na ishara na miujiza, watawadanganya wengi. Ndizo wanazohubiri. Anasema akija malaika au mtu yote anahubiri injili ya namna hiyo, Biblia inasema alaaniwe. Kwa lugha nyingine mitume hao wamelaaniwa na manabii. Hao mnaowaona. Ndio Biblia inachosema. Biblia inasema yeyote katika Ufunuo 13:11 anasema no, twende pale, twende Ufunuo 13. Sikiliza maneno ya ajabu. Jamani tukimaliza hapa naomba ukatoke ukapumzike sasa. Utakuwa umejifunza maneno mazito. Wakati mwingine unaweza ukachoka kwa ubongo. Ubongo unachoka. Unatumia nguvu zako, unatulia, unasikiliza, baadaye ukitoka pale unapumzika na furaha ya Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana cha Ufunuo mlango ni Ufunuo wa Yohana vile vile, mlango ule wa 13 mstari wa 11 anasema hivi. Kisha sikiliza, nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo. Hamjawahi kuona watu wana pembe mbili wakiwa anahudumu. Unakuta pembe moja iko mbele nyingine iko nyuma. Ziko hivi. Hamjawahi kuona? Alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo. Kondoo ana pembe mbili. Mfano wa mwana-kondoo akanena kama joka. Yaani nje ukimwangalia ni mwana-kondoo, lakini ujumbe alio nao ni wa nyoka, ni wa kupotosha. Neno la uongo shetani anataka watu walijue, ndio tunaliangalia. Tumalizie kwa kuangalia kitu kinaitwa dini za uongo. Sasa unaweza kusema nabii wa uongo umemsema yeye. Neno la uongo umesema. Je, dini za uongo tofauti? Dini ni utawala ni mfumo wa kiutawala wa kiimani. Hapo hatuongelei sana sana ujumbe. Tunaongelea ule mfumo wa kiutawala. Leo hii mbali na manabii wa uongo na neno la uongo ambavyo vinafanyika ndani ya makanisa, ambayo ni makanisa kwa jina la Kristo. Kuna dini kabisa ambazo haziitwi kanisa, zinaitwa mahekalo, zinaitwa shrine. Shrine ni maneno magumu kidogo kuyajua Kiswahili chake. Leo hii kuna ukienda katika mataifa ya mashariki ya dunia, mashariki mwa dunia huko, mashariki za mbali, nchi za Uchina, Japani, Mongolia huko, Thailand, sijui Laos, mataifa ya huko kote huko mpaka Taiwan wapi? Mpaka India huko. Wana dini zao kubwa kubwa zinaitwa Shintoism, Mashinto, Sikhism, dini za Hinduism, Wahindi. Leo hii tumezoea dini mbili za Kikristo si na Kiislamu. Na hata hapo Mashariki ya Kati madini za Kiislamu zote unakuta hazina Yesu kabisa. Lakini watu wanakuambia tunamtumikia Mungu, lakini Yesu hayumo, yuko pembeni kabisa na hawataki kusikia habari zake. Lakini tuende katika kitabu cha Yohana. Dini. Yaani hata hilo neno hawapotoshi neno peke yake. Hilo neno hawalitambui kabisa. Hawafungi hata hicho kinachoitwa Biblia. Hem, twende tukaangalie. Lazima kutakuwa na ukweli sehemu, na kukisha kuwa na ukweli kinyume chake ni uongo. Kinyume cha ukweli ni uongo. Hem, tuangalie, tuende katika kitabu cha Yohana sehemu mbili tofauti. Tuanzie Yohana 14. Anasema hivi. Biblia inasema. Yohana 14:6 anasema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Je, kuna njia nyingine kulingana na mstari wa Yesu na Biblia? Kuna njia nyingine ya kwenda kwa Baba? Sasa hawa ambao wanakuambia na ni dini kubwa. Shetani kaziinua.
Na sasa hivi zimekuja mpaka sasa hivi mpaka zimevamia makanisani. Leo utasikia kuna kitu kinaitwa kanuni. Sikiliza, naomba tuwe makini na haya mambo na nitakuja kufundisha kama somo. Kanuni ya kitu kinaitwa kama. Hamja kusikia eti kama inamtafuna. Nani alishasikia hilo neno? Kwamba ukitenda uovu, ule uovu ulivyoutenda utakuja kwako tena. Ni mahubiri ya dini za mashariki. Na sasa hivi inatumika zaidi na Wakristo. Yule kama inamtafuna yule. Alitumbua wengine na yeye katumbuliwa kama imemkuta. Ni maneno ya ni dini zisizo na Kristo hizo. Ni dini zisizo na Kristo. Leo hii kuna vitu vinaitwa yoga. Unasikia watu sio wanafanya yoga, sio wanafanya hivyo, wanafanya nini? Vile vitu vyote ni kuabudu mashetani. Usije kufanya kitu kinaitwa yoga. Wengine wanakuambia hapana ni habari ya mazoezi tu ya nje tu, hapana. Vile vitu vimeshikana, wanapambana na roho na mwili kwa pamoja. Ukisikia nimekuonya kitu, ukubali tu kwamba nimekisoma. Ujue tu. Siwezi nikakuonya dhidi ya kitu kizuri hata siku moja, nitakuwa nimekuwa mjinga. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna njia, anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya, by the way, mbingu za Mungu ni nyumba ya ajabu, ni nyumba yenye mlango mmoja. Nyumba za kisasa unaweza kukuta zina malango hata 6 7 na madirisha mengi. Mtu anaweza kaingilia mlango wa jikoni, akaingilia mlango wa huko wengine, lakini nyumba ya mbinguni ina mlango mmoja, ni Yesu Kristo. Liko lango moja tu pekee. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 4. Matendo ya Mitume 4, Biblia inasema, tunakaribia kumaliza, tutakuwa tusichoke sana. Matendo ya Mitume 4:11 na 12 anasema hivi. Yeye ndiwe, akisema habari za Yesu Kristo, neno la Mungu likinena habari za Yesu Kristo. Anasema yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, maana yake ndio jiwe kuu la msingi huo, wa jengo wa wokovu, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu. Hakuna jina jingine kule Japani. Hakuna jina jingine kule China. Hakuna jina jingine kule India. Hakuna jina jingine kule Saudi Arabia na Maka. Ila ni jina moja la Yesu Kristo walilopewa wanadamu kuokolewa nayo chini ya jua. Jua si linamulika dunia nzima. Nasema maadamu kuna sehemu ambapo jua linamulika, kuna jina moja la wokovu ni Kristo. Na kuhakikishia ukienda kwenye dini nyingi nyingi watakwambia Isa bin Maryam atarudi kuhukumu dunia. Wanalijua. Wanajua kwamba ndiye mhukumu wa dunia. Lakini wanakwambia ni mwana wa haramu. Hatumtaki. Kwa hiyo unaona kwamba wanalithibitisha hili neno. Na wale ambao mnishasikia sikia mitaani huko. Nimesema tofauti na kinachoendelea kule mtaani. Ndivyo ilivyo. Kwambia atakuja kuihukumu dunia, lakini hatumtaki, ni mwana haramu. Yohana 5:22 Biblia inasema katika kuelekea kumaliza. Yohana 5:22 Biblia, leo tutakuwa kwenye Yohana mpaka kwenye kumbukumbu tutamaliza. Yohana 5:22, jamani tusichoke haya maneno, ni vizuri kuyajua. Ukitoka hapa utapumzika. Yohana 5:22 Biblia inasema hivi. Yohana 5:22. By the way, tangu nihubiri kuna saa iko mbele yangu. Saa moja haijafika. Huwa sihubiri zaidi ya saa moja. Kwa hiyo bado tuna muda. Mchache. Yohana 5:22 Biblia inasema hivi, sikiliza. Yohana 5:22 anasema hivi. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote. Baba yule wa mbinguni, Mungu Baba yule ambaye watu wote wanamkubali lakini hawamtaki Yesu Kristo. Anasema hana kazi, hahukumu. Ndio Biblia inasema hivi. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote. Hukumu yote iko mikononi mwa mtu huyu mmoja, alafu hii moja ni Yesu Kristo. Ndio Biblia inasema amempa mwana ili, sikiliza makusudi ya Mungu kuamua, Mungu Baba kumpa mwana mamlaka yote ya hukumu. Ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba pia. Hili neno liko wazi.
Leo atakwambia tunataka tukusanyike tumwabudu Mungu Baba lakini hatutaki kusikia habari za Yesu Kristo. Anasema hapana. Msipomheshimu mwana, Baba hataki heshima yenu. Hataki. Ni dini za uongo hizo. Leo hii utasikia mnakusanyika mnaabudu wote kwa Mungu mmoja lakini msiwe na Yesu ndani yake. Usikubali huo uongo. Usikubali. Usikubali kabisa. Biblia inasema katika Yohana, ilikuwa tulikuwa kwenye 5, turudi kushoto, Yohana 5:22 Biblia inasema hivi. Yohana 5:22 Yesu akisema mwenyewe anasema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho. Kwa hiyo kuna uwezekano kulingana na Yesu Kristo, na sio uwezekano, ndivyo ilivyo, watu kuwa wanaabudu vitu wasivyovijua. Hivi kwa mfano wale Wahindu wanaoabudu ng'ombe na tumbili. Kule India ukiwa umeanika vitu vyako mazao, tumbili wakakutembelea wakala, hutaki kuwagusa, ujue siku umetembelewa na roho wa Mungu na baraka zimekuja kwako. Nenda katafute kwenye mitandao utakuta hiyo. Na ukiwaambia habari za Injili ya Yesu Kristo wanakutukana. Wanakuambia wanataka Mungu tumbili. Na ng'ombe. Na ng'ombe wanaabudu. Yesu anasema mnaabudu msichokijua. Ibada yote isiyokuwa na Yesu Kristo ni ibada isiyojua inachokifanya. Oho, huo ndio ukweli. Biblia inamaliza kwa tunamaliza somo hili kwenye sehemu mbili za Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu 4 anasema hivi, Kumbukumbu la Torati tumemaliza kwa mistari miwili tu, tushamaliza kimsingi. Tumalize. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 4 mstari ule wa 19 na tutasoma na mstari wa 28. Kumbukumbu la Torati 4:19 anasema hivi. Tena sikiliza. Usije ukainua macho yako hata mbinguni na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishiwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawia watu wote chini ya mbingu zote. Anasema leo hii utakuta kuna dini zina mwezi na jua. Ndio huwezi kuweka alama ya vitu vyako ukawa sio unavyoviabudu. Unakuta kuna mwezi na jua. Wengine wana nyota. Mwezi na nyota. Mungu anasema hivi, unadhani Mungu alikuwa hana makusudi aliposema kwamba muwe makini msije mkaabudu jua? Muwe makini msiabudu nyota na vitu vya angani. Leo hii watu kuna dini za uongo zinaabudu hivyo vitu. Unaweza wewe usijue kwa sababu hauabudu kule, lakini ukiona neno limezuiliwa kwenye Biblia na ukaona dalili zinaendelea sehemu na sehemu, kwa kuta watu alama yao ni jua, alama yao ni nyota, ni mwezi, ujue ndiyo ibada ambazo Mungu amezizuia. Kazizuia. Mstari wa 28 anasema, na huko mtatumikia miungu, kazi ya mikono ya watu, miti na mawe, ambao hawaoni wala hawasikii, hawali wala hawanusi. Leo hii kuna watu unakuta dini zina vinyago. Wanakuambia ana kinyago cha Yesu, ana kinyago cha mitume. Anasema ni vitu vilivyokuwa vimefinyangwa kwa kutumia udongo na miti na mawe. Mungu hajavikubali hivi. Amevikataa. Na alikuwa anaongea na watu wa dini. Hawa watu walikuwa wanashika dini kuliko washika dini wa leo. Alikuwa anaongea na wana wa taifa la Mungu la Israeli. Lakini anasema sitaki. Hamkuona mfano wa Mungu hata Mungu alipokuja kwenye mlima wa Sinai, hamkumuona mseme kwamba tunaenda kumchonga kama yule. Hapana. Sema kwa hiyo msichonge kitu mkasema ni mfano wa Mungu, kwa sababu hamkunimuona huyo Mungu. Lakini leo anakuambia tuna mfano wa Mungu. Tuna mfano wa Maria. Hapana. Ni dini za uongo. Unasema sasa ina maana wote kabisa wadanganyike wote. Ndio Biblia inasema wanaopotea ndio wengi. Inathibitisha kabisa ule wingi ndicho kithibitisho cha uongo. Biblia inasema katika mstari wa kufunga kabisa, baada ya hapo tutakuwa tumemaliza Kumbukumbu la Torati 17, Biblia inasema mstari wa 3. Ndio mstari wa mwisho kwa leo. 17 3 anasema hivi, 17:3 anasema hivi. Naye amekwenda kutumikia miungu mingine na kuiabudu au jua au mwezi na vilivyo katika jeshi la mbinguni vyovyote nisivyoviagiza mimi. Mungu anasema kulikuwa kuna uwezekano. Mungu alikuwa anakataa watu ambao hata wakubali kwenye kusanyiko lake. Watu wanaoabudu jua, wanaoabudu mwezi, wanaoabudu Elohim.